Akazungumza na mimi baada ya kupatwa na uoga kutokana na mtu ambaye anasema anampa vitisho kutokana na jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya lakini limeshindikana. Sasa binti huyu yeye alikutana na rafiki yake kwenye Facebook kwa muda mrefu ambaye alikuwa hajaonana naye siku nyingi. Kwa hiyo alivyokutana naye, alivyochat, akamuuliza uko wapi? Akamwambia mimi niko India. India unafanya nini? Akamwambia bwana, huku India kuna kazi, huko ukija kama hivi wewe hela ipo, sijui unafanya fanya nini, sijui kuna kufanyaje. Yaani unajua, akamwambia mambo ambayo yule binti akamtia tamaa. Na yeye akatamani kwenda India.
India.
Ehe. Sasa katika kuongea ongea akamwambia kama uko tayari, yupo mtu ambaye anaweza nikakuunganisha naye akakusaidia kufanya taratibu zote ili uweze kusafiri kuja huku India. Na ni kweli katika mazungumzo yao akampatia mtu ambaye huyo mtu ndo yeye yupo, huyo mtu amewekwa huku maalum kwa mabinti ambao wanakuwa wako tayari kwenda India na wafanyia mipango kwa ajili ya kusafiri kwenda kufanya hizo biashara zinazofanyika huko. Sasa anasema kweli akaunganishwa naye na ilikuwa ni mwaka jana, akakutana na huyo mtu, lakini wakati huo huo alikuwa akiongea na kuna mama mwenyewe anadai yupo huko India ambaye yeye ndio kama bosi wao, ambaye akifika kule India sijui anamkabidhi sijui passport sijui ana nini, afu pesa wanampelekea yeye. Lakini sasa huyo kaka akaelekezwa na huyo mama kutoka India kwamba wasiliane naye ili aweze kumsaidia kupata kila kitu kwa ajili ya safari. Sasa anasema mwaka jana mwezi wa 9 ndo alianza
Mchakato.
mchakato.
Mwaka jana mwezi wa 9, ilikuwa kama tarehe 7 au 8. Basi akanambia nenda, ibidi nikaonane na kaka, tukaanza process. Siku ya kwanza nilivyoenda akaniuliza una cheti cha kuzaliwa, nikamwambia sina, kitambulisho cha NIDA sina. Ilibidi nipige picha. Nakumbuka hiyo siku ambayo nimeenda uhamiaji, nimefika uhamiaji, yani nilikuwa tumbo limeanza kunisumbua, yani Jumapili tumbo limeanza kunisumbua. Jumatatu natakiwa niende uhamiaji, ilibidi ninywe dawa ya maumivu, nikanywa Diclopa, nikawa najisikia nafuu, nikaenda zangu uhamiaji. Kufika uhamiaji tumbo likaanza kunisumbua, tumbo linaniuma. Nikamwambia yule kaka ananishughulikia, nikamwambia mimi tumbo linaniuma hapa, duka la dawa la karibu liko wapi? Akanielekeza kuna duka kule kule Kurasini, nenda pale. Nikabidi nikatafuta dawa za maumivu nikanywa, nikaa nimekaa. Sasa nasubiri process ziendelee za kupiga picha. Kiukweli yani ile dawa nilokunywa haikunisaidia, nikaa naendelea kusikia maumivu. Ilibidi tu nipige picha hivyo hivyo, nikaondoka. Nilivyoondoka nikamwambia basi mimi naenda nyumbani kwa sababu sijisikii vizuri, siwezi kuendelea process yote. Nitakapokuwa vizuri nitakucheki. Basi yule jamaa akamwambia yule mama, akamwambia binti mwenyewe amekuja lakini analalamika ajisikii vizuri, tumeishia katikati. Akaniambia atakapopata nafuu atanitafuta.
Anasema basi alivyorudi nyumbani kwao akazidiwa zaidi na hilo tumbo. Yuko kwenye process za kutaka kupata vibali vya kuondoka hivi.
Huwezi amini kilichotokea. Ile siku ambayo nilitoka kule uhamiaji Jumatatu, siku ya pili yake nikaumwa zaidi, nikawa najisikia vibaya, naumwa, naumwa. Siku ya pili naumwa, naumwa, nikaumwa kama yani almost wiki mbili. Yule mama akawa ananitafuta, vipi? Nikamwambia mimi najisikia vibaya, tumbo linanisumbua, nikipona nitaenda. Basi ukiwa nakupa wiki moja ukawa sawa utaenda. Basi ile wiki moja anaosema, mwisho wa siku nikapelekwa Amana nikiwa hoi binti aba ninaumwa. Kufika Amana ndio vipimo vikaanza pale, ikaonyesha kama tumbo langu utumbo umejikunja. Nikalala ile siku moja ambayo ilikuwa nakumbuka ilikuwa tarehe 17. Tarehe 18 Amana wakataka nifanyie operation, basi ule operation ukashindikana yani. Mwisho wa siku nikahamishiwa Muhimbili Mloganzila. Kule Muhimbili nilikaa kama mwezi mmoja na nusu nikiwa hoi, sijitambui, naumwa, niko hoi taabani. Basi yule mama alikuwa kashalipa karibu 540,000 kampa yule jamaa. Akajua labda mimi nimefanyaje, nimesinzi. Akawa ananipigia simu, ma video call, ananipigia vipi? Mbona kimya? Ndio nini umefanya? Namwambia yule rafiki yangu, mimi hapo naumwa hoi, sijitambui. Yule kaka kaa anapiga simu, ndugu zangu wanapokea, namwambia mwenye simu anaumwa hoi, yuko Muhimbili. Ah, ndo bado anaumwa yeye, kalazwa, hajui anaingia anatoka. Basi yule kaka akamrudishia taarifa yule mama. Yule mama akamwambia, ah, sio kweli, sio nini, angeniambia mapema, mimi nimepoteza hela zangu, sio kitu gani kimekwenda kimerudi.
Umeona, anasema lakini yule mama pamoja na yote akawa ana nani, anapiga video call kutaka kuhakikisha kama kweli ni mgonjwa.
Nikachukua nikampigia, nikawa nimempigia video call, nikawa namuonesha niko Muhimbili na mipira mdomoni, puani, kila kitu anaona. Ina maana mimi process zote kipindi kile nimeanza process hazikamilika, ina maana passport sikupata. Nilishia kupiga picha na kitambulisho cha NIDA, nikawa nimeishia hapo. Lakini moyoni wangu tangu vile nilivyoumwa nikasema mimi tena hii safari basi imesha cancel. Basi yule mama akasema kakaa, Akanipigia simu nikiwa na mwezi mmoja tangu toka operation, akaniambia oh, basi unaweza kunitafutia mtu aliplace kwenye ile langu isipotee. Nikamwambia haina shida, lakini mimi sina mtu wa kumtafuta, kama unaweza ukampata au huyo rafiki yangu akutafutia, mtafute basi aende, hela yangu itapotea. Nimetoa hela nyingi sana, mpaka sasa nimetoa karibu 540,000 na bado yule kaka nimempa hela zingine za ziada za pembeni pembeni ila kushirikiana. Nikamwambia mimi siwezi tena kwa sababu sasa hivi naumwa, naona operation. Basi haina shida, usijali. Baada ya kushindwa, yule kaka akamwambiaje, mimi nishaanza process na huyu mtu, siwezi kubadilisha kwa sababu nishamuingiza kwenye system, kishatengeneza cheti cha uzalendo, kishapiga picha passport na form tushajaza, imebaki vitu vichache tu kwenda kuhojiwa kwenye ofisi za uhamiaji ili aingie apate passport. Haya, akanambia oh, akanipigia simu, nikwambie kitu, nikamwambia niambie, nenda tukafuatilia ile passport ichukue kaeneo kama zawadi. Alinipigia afu baadaye akanitumia voice note, wewe ichukue tu uchukue hata kama zawadi.
Anasema alivyoambiwa hivyo, na kwa sababu alikuwa na nafuu kidogo katoka kwa hivyo kwenye operation, lakini ajambo, anasema alifuatilia, alienda kuifuatilia ile passport, akaona sio mbaya kuwa nayo.
Na mimi nikasema passport ni muhimu, hata kama usafiri unaweza ukaa nayo, ibidi nianze process. Nikawa natumia nauli zangu, naenda nashinda kule uhamiaji, nafuatilia passport, process kamilika, mpaka hatimaye nikapata passport. Nilipomaliza miezi mitatu akaanza kuniambia sasa, oh, unajua hii kazi sio ngumu sana, afu watu wenyewe hawana shughuli sana, kwa hiyo unaweza tu ukaja ukawa unafanya chote ado ado, usijali wala usiwaze. Mimi nikamwambiaje, mimi nimetoka operation, sijui bado na mshono, afu mshono wenyewe mbichi, na mimi hiyo kazi sasa naona kama hainifai. Hamna, usijali, kidogo kidogo unapata hela ndogo ndogo ambazo zinaweza kusaidia kulipa deni, kupunguza deni na kutuma kwa familia yako. Maana mimi na mtoto wa miaka 6, utamtumia na mtoto wewe, utakaa huko utaishi maisha magumu mpaka lini? Huko kuna pesa, wewe njoo, huko kuna pesa. Basi mimi nikamwambia basi haina shida, wewe tuendelea process basi. Akaniambia siku chukua passport yako. Yule kaka akanifuata mpaka napokaa mimi naishi Magomeni, akaja mpaka Magomeni, akaja akachukua passport yangu. Alivyochukua akaenda kuniandikisha kila kitu, akanitafutia visa. Siku nimekaa napiga picha ya visa, akapiga picha akamtumia visa, ikatengenezwa, process kamilika, tiketi ikakatwa. Nikiwa na miezi mitatu kama na nusu, safari inaanza. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili mwaka huu.
Akaanza kufuatilia safari.
Baadaye sasa akawa ameshamshawishi kwamba njoo huku, kazi sio ngumu, wewe njoo tu kidogo kidogo utapata pesa ili uweze kusaidia familia yako. Anasema lakini sio kama alitaka sasa kusafiri, lakini kutokana na yule mama na lawama zake na nini, ikabidi tu akubali.
Lakini kiukweli, wakati nataka kusafiri, sio kama nilikuwa napenda kusafiri, roho ilikuwa inaniuma, nashindwa nitafanyaje. Nikajaribu, kuna rafiki yangu nikamwelezea, nikamwambia mimi sio kama nataka kwenda, mimi sitaki kwenda. Lakini sasa huyu mama kipindi kile naumwa aliongea maneno mengi, nikawa nawaza, nikamwambia mimi plan yangu nitaka kwenda, nitaenda ila nitatafuta njia ya kutoroka. Akaniambia unatorokaje wakati passport na kila kitu nakuwa nacho mwenyewe? Nikamwambia mimi najua nitafanyaje, ila mimi nitaenda, nitatafuta pesa, nitatoroka. Akaniambia ila sawa, kama unafanya hivyo fanya hivyo, lakini ukiacha kwenda mama Yesu ona maneno aliongea. Nikasema ngoja niende, leo inaniuma, nashindwa niamue maamuzi gani. Akanipigia simu, oh, safari ya Alhamisi. Nikamwambia sawa, haina shida. Mwisho wa siku ananipigia, oh, nimekosa ndege ya Alhamisi, utaenda Jumatatu. Nikakaa kama wiki nzima,
Basi akawa anasubiri safari sasa. Tayari visa hapo ishapatikana, tiketi ishaandaliwa.
nikakaa kama wiki nzima nasubiri hiyo tiketi nikaipata. Mwisho wa siku akaniambia, oh, tiketi nimepata ya Jumatano. Huku moyoni nikaa nasononeka, nikimwangalia mtoto, nikiangalia kidonda changu, nasema sawa, nina shida, lakini shida yangu usinifanye kukaa naumia, kwa sababu nilifanyia operation. Operation nilofanyia ni kubwa, nilikuwa na uvimbe, utumbo ulijikunja, nilikuwa na majipu tumboni, alafu kwenye moyo pia kukuwa na shida. Ina maana mimi kifupi ni mgonjwa kabisa, yani ni mgonjwa katika upande wa tumbo, sina yani, kaa nafikiria sasa kidonda kibichi, huyu mama anapea hivi, hebu anyway, ngoja niangalie mipango ya Mungu. Sasa siwezi kubishana, siwezi jua, hebu ngoja ni try. Haya,
Anasema siku ikafika, ikabidi ajiandae kwa ajili ya safari.
nikabeba vitu, nikajiandaa tu, nikaoga, nikavaa vizuri, nikachukua vitu vyangu. Nakumbuka nilisindikizwa na ndugu zangu, dada zangu wawili. Basi nikiwa naenda moyoni, yani sikuwa na hali ya furaha ya safari, Ilikuwa tunaenda nitafanyeje? Nikiwa nawaza ipo siku nitakuja kutoroka nirudi, kwa sababu ni kitu ambacho sikufurahia. Alafu baadaye nilivyojifikiria nikaona sio haki. Nikiwa njiani akawa ananipigia video call, ananipigia simu, vipi, fresh fresh. Tulivyofika nani Karume tukakamatwa na traffic. Traffic alituweka kama nusu saa nzima. Ilibidi dereva alikamatwa, sijui alikuwa na makosa gani, alikuwa sijui leseni imefanya nini. Ikawa kama tumetumia muda mwingi kubaki pale kwenye foleni. Nipiga kama tumekamatwa na dereva, basi shukeni. Pale gari lingine nikamwambia hata akipanda gari nitachelewa zaidi kwa sababu dereva kashaongopa anampeleka mgonjwa, sasa hivi tunaruhusiwa. Kweli tukaruhusiwa, tunaondoka. Kufika mataa pale ya Chang'ombe, ile mataa ya Chang'ombe kwenye foleni ikawa kubwa. Tukakati na foleni, nafika airport tulifika kama saa 10:25. Fika pale yule dada wa Kenya Airways akaniambia, dada unaenda wapi? Nikamwambia naenda Kenya. Akaniambia unaenda Kenya wapi wakati tiketi yako imeandikwa India? Kwa hiyo unajifanya mjanja. Nikamwambia mimi naenda Kenya, lakini India nitaenda mara moja nitarudi. Kwani unasema uongo? Nikamwambia mimi sikuisoma vizuri tiketi ila nilikuwa naenda Nairobi. Alafu tiketi yako imeandikwa go return, wewe unaenda siku ngapi? Nikamwambia mimi nakaa, yule mama alinifundisha akaniambia nimwambie nakaa siku tatu. Nakaa siku tatu Nairobi, afu tena India nitakaa kama wiki moja nitarudi. Naenda kumsalimia ndugu yangu. Haya, barua ya mwaliko imeandikwa na rafiki, huyo rafiki yangu ambaye imetumiwa yule dada wa Kenya Airways akaniambia, yani huyu kila mtu anamwalika yeye na wasichana kibao wanaalikwa na huyu mtu. Hivi huko India kuna nini? Nikamwambia mimi sijui, mimi natoka rafiki yangu, huyu ni anti yangu anaolewa. Anaolewa na nani? Nikamwambia anaolewa na mzungu. Kwa hiyo ndo wako huko, ni mzungu, ni daktari. Alinipanga kiukweli. Haya,
Sasa hapo kwenye Kenya sijaelewa kidogo kama nimeachwa.
Tiketi yake, yani alikuwa anapanda ndege imeandikwa Kenya Airways.
Mhm.
Kwa hiyo yeye akasema kwamba anaenda Kenya. Yule dada anajua alipangwa, yani alifundishwa na huyo mama, maelekezo yote hayo alipewa kwamba ukifika pale sema hivi, naenda kuna ndugu yangu anaolewa na mzungu, naenda kwenye harusi.
Ni kweli yeye mwenyewe pia alikuwa ajui? Ah, okay. Mm.
Yani aliambiwa vitu vyote aweze kudanganya ili aweze kupita pale kupanda ndege na kwenda. Lakini wakati huo huo alipata nafasi akamuuliza shoga yake hasa kazi ni ipi ambayo anakuja kuifanya. Akamwambia kwamba kazi unakuja kufanya huku ni ya kujiuza.
Huyo shoga yake amemuuliza muda gani akiwa airport?
Sasa ndo anataka kuondoka ondoka. Kuona mbona mama ananiforce sana, kwani kuna jambo gani la muhimu sana la mimi kwenda? Kwani kuna ulazima gani?
Mm.
Wakati huo ameumwa akakata na tamaa kabisa ya kwenda tena huko. Sasa alipoambiwa kwamba kazi unakuja kufanya huku ni ya kujiuza, lakini sio kazi ngumu, sio nini, sio nini, yani mwenzake anamjaza hela ipo na nini na nini.
nenda uko juu uhamiaji, kama ukipita una Mungu, ukipita wewe una Mungu. Muda huo zilibaki kama dakika 15 ndege iondoke. Kaacha mizigo yangu chini, akapandisha juu. Pandisha juu, akafika uhamiaji. Kufika pale uhamiaji akakutana na mama askari wa immigration, naye akaanza kuna ujuji maswali. Yule sio akamuuliza, huko unakoenda una hela ya akiba kwenye akaunti yako na shilingi ngapi? Akasema mimi sina chochote, namtegemea ndugu yangu, kaniambia yuko tayari kwa kila kitu atakia. Sawa. Je, ukipata shida unarudije? Unaenda kufanya nini? Maswali yakawa mengi, kila akawa jitahidi kujibu, lakini mwisho wa siku unajua wale wana target nyingi. Haya, akaniambiaje? Nikabidi sasa nikawa namtumia message. Baadaye yule mtu wa migration akanihamisha dirisha, nenda dirisha hili. Ili nafika dirishani akaniambia njoo, akachukua vile passport yangu, tiketi yangu na vitu vyangu vyote ambavyo natakiwa ni safi, dokumenti zote za safari kakaa nazo. Akaniambia je, unatakiwa ushuke chini, hamna safari. Ilibidi nirudi, kashuka chini, akakutana na yule jamaa ambaye alikuwa anisimamia, akamuelezea, akasema haina shida, tujipange kwa siku nyingine. Yaani kama mimi binafsi ikawa nimeshukuru Mungu, nikasema afadhali, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijakitaka. Nikasema afadhali nini, maombi yangu yamefanikiwa.
Akashukuru Mungu baada ya kuwa amerudishwa pale na mtu wa uhamiaji kwamba hakuna safari. Sasa anasema yule mama alimpigia simu akamwambia kwamba tujipange upya ili uweze kusafiri tena mwezi wa 10 huu uliokuisha sasa. Huu unaoishia, ambao
Huo ambao unaisha sasa hivi.
Hapa juzi akaanza kutumia message.
unaishia. Sasa wakati ndio anamwambia hivyo, huyu msichana akamwambia kwamba ngoja nijipange tena, bado siko tayari, yani bado alikuwa anamkwepa kwepa sasa.
Mm.
Kwamba sasa hataki.
Kama Mungu anitaki Kuna jambo gani Mungu anamtoa?
Yani kama Mungu anamwepusha nalo na yeye mwenyewe pia hataki pia.
Mama, Ibilisi kazi yake kukurudisha.
Sasa huyo mama ndo anaanza kumtisha sana, mtumia message ya kwanza kumtisha kuhusiana na passport.
Hapa juzi akaanza kutumia message, oh, vipi sasa naona ueleweki, kila kutumia message unajibu tu sawa, una majibu anaeleweka. Sasa nakwambiaje, chukua hizo nguo. Akanambia chukua hiyo passport mpelekee ndugu yangu. Sikumjibu, nikanyamaza kimya. Baadaye akatumia message, oh, unajifanya mjanja ujibu, mimi nachotaka, mimi shida yangu ni hiyo passport, uendelee na mambo yako. Mimi nikanyamaza. Baadaye saa tuma voice note WhatsApp, akaniambia sikiza, nikwambie, unajifanya mjanja, wifi Dar es Salaam unaijua sana, hata mwenyewe na mtoto wa Dar es Salaam, na hapo Dar es Salaam napajua na kaka zangu na ndugu zangu, nitakutafuta juu chini, shida yangu ni passport, naomba urudishe passport yangu. Mimi mtoto wa mjini nitakuonyesha, usitaki tuonane wabaya, fanya mpango tu wa kurudisha passport yangu. Mimi nilivyoona ananisumbua kwa namba hii kupitia namba ngeni, nikachukua sasa nikachange namba. Nilikuwa natumia namba ya Tigo, nikachange kwa namba hii ambayo ni mpya, alafu nikablock tena ile namba. Kama maneno ya vitisho, yeye anatuma vitisho, yeye anatuma vitisho. Kana cancel. Sasa mimi lengo la kuja kwako, huyu mama mwanzo aliniambia nichukue passport kama zawadi, ndio kilichonishawishi mimi kuchukua ni passport. Sasa hivi anavyoniambia nimpe passport, mimi nachojua passport ni mali ya serikali, sio mali ya mtu binafsi. Hata mimi mwenyewe naosema ya kwangu sio ya kwangu. Mimi pale mali yangu ni picha tu na sahihi, lakini kiukweli passport inatakiwa irudishwe serikalini. Sasa yeye anavyonidai, anakwambia nataka passport yangu, mimi sijaelewa. Mimi niliona kama muungwana, bora angesema nimlipe nusu hasara, sio kuniambia tena naomba passport yangu na kunipa vitisho. Sasa nimekuja kwako ili unisaidie hapo, nafanyaje? Maana sielewi. Na mwenyewe ameshamana, anitishia kila kona, anibadilisha namba usiku na mchana, yani kila njia ananitafuta, na amesema ameagiza watu wanitafuta. Sasa hicho ndio kinachonitisha.
Sawa.
Jamani, ndo umemsikia huyo dada? Uoga wake au tatizo lake ambalo limefanya aje hapa leo dawatini kwenye heka heka ni kwamba ana hofu kwa sababu huyo mama anamtisha kumwambia kwamba rudisha pasipoti yangu, mimi na watu wangu huko, sijui vitu gani vitu gani nini, yani anakuwa anapata hofu, anakuwa hana raha, hajui afanye nini, hajaenda.
Ameenda kuripoti je?
Na mimi ndo nilichomwambia, sasa wewe wala usiwe na wasiwasi, nenda kafungue mashtaka, sauti zake unazo, kwa sababu sana namtumia voice, sauti zake unazo, message zake unazo, nenda kituo cha polisi katoe taarifa, na watu wako wa karibu wafanye nini, wajue
Voice note. Wajue, na hilo ndio la msingi.
kwamba kuna huyo mtu ambaye anafanya nini, anakutishia we maisha. Nikamwambia inawezekana anakutisha tu, pengine hakuna chochote au labda kuna chochote, huwezi kujua, lakini kikubwa
Lolote inawezekana. Lazima ujihami. Lazima ujihami. Lakini Mungu amemsaidia. Hiyo safari hakuwa anaitaka na haijawa.
sana kabisa. Na sijui Mwenyezi Mungu anamwepusha na jambo gani
Kutokana na hali aliyokuwa nayo kama hivyo anavyoeleza ugonjwa na nini, ingekuwa ni mtihani sana kama angeenda huko.
kabisa.
Kabisa. Na huyu tumshukuru Mungu amemsaidia. Wengine ambao wanapata bahati ya kwenda, kwa hiyo wajiulize tu. Ukiitwa sehemu unakwenda ukafanye kazi, unaambia nyepesi tu kidogo hii unapata kipato.
Hivi kwa nini watu wao hawahoji kazi gani?
Hawaoji kwa elimu gani au kwa uwezo upi niliokuwa nao kufanya hiyo kazi.
Sasa kama hivyo mabinti wakiona mabinti wenzao wamepiga picha huko wamejiposti na nini,
Habari ndio hiyo.
Mambo si ndio haya?
Sio kujiposti tu, unasikia mtaani kabisa.
mtu yupo huko
Mbona sasa hivi mbona yule yuko India?
Jana katuma hela.
mwaka wa pili
Sasa hivi mbona yule yuko nje? Sasa hivi mambo mazuri, unafikiri wewe umemuona katuma picha kwenye status sijui juzi umemuona hizo yani.
Alafu
Watu wanahamasika.
zina nani
wanatumaga nani zile Usna, wanakuwaga na record video clip, inaonekana zile hela za Kiindia zile, mtu amekaa nazo ndani nyingi hivi. Ushaona eh? Kwa hiyo inapelekea labda kutia, yani kuwatia
Hamasa.
kishawishi
hamasa hivi, shawishi kwa wengine wanaona kama kumbe ndio labda India
Mambo ya India hayo.
Na wenzao wakiongea nao wanaambia mbona rahisi tu, njoo tu, hela ipo.
kirahisi huyu. Rahisi. Sasa ukienda site ndio kilio kinaanza tena, kama masuala hayo yamekujaga.
Na pasipoti yako anayo mtu unarudije?
Unarudi
Na
Unakuwa ni mtihani.
mtihani.
lazima huyo mama umpe pesa kila siku ya Kihindi, sijui 300,000, sijui 300,000 na ngapi, lazima umkabidhi yeye mpaka utimize deni lake la kukusafirisha.
Si ndo gharama kaingia.
Cha kikubwa asiwe na wasiwasi, aripoti na pasipoti hiyo ni haki yake, na pasipoti ni mali ya serikali.
Ndio.
Asiwe na hofu kama kwamba sio awapi hao wahusika, si pasipoti nani, yeye akae nayo, yeye ni mali yake yeye kama yeye.
Kabisa.
Basi.